Yes, bora moja ya story ambayo tumeamua tukuletee leo siku ya Jumamosi ni story ambayo iko Morogoro, no? Tumeamua tutoke nje ya Dar. Morogoro bwana, leo Vunja Bei imekuwa ni siku yake, siku ya kuteka Morogoro. Kama unavyoona sana mtandaoni, baadhi ya macelebrity ambao wanafanya poa sana hapa Bongo ameweza kuondoka nao Morogoro. Nikizungumzia macelebrity, tunatoka MWIJAKU, Doto Magari, yupo msanii mkubwa Alikiba, Nanga Uji, watu wa comedian, Shafii, watu wote wako Morogoro. Ila story ambayo tumeamua tukuletee leo kama unavyoona hapo kwenye video, tayari yuko dukani kwake. Hili ndio duka ambalo ameweza kulizindua siku ya leo, Samaki Samaki, maeneo ya Morogoro, ambapo jioni pia tutaweza kumuona au tutaweza kumshuhudia Alikiba akiwa ana perform EP yake kwa mara ya kwanza. Story ambayo inazidi kuendelea, zimekuwepo romance tofauti tofauti kwamba MWIJAKU na Doto Magari ni watu ambao wanasiginana, yani wakikutana lazima wazenguane zenguane. Kama unavyoona kwenye video hapo, wametaka kuzichapa kisa Fedi Vunja Bei. Unavyoona kama MWIJAKU anataka kumchapa nani, anataka kupiga Doto Magari, Doto Magari naye anamjibu kwamba wewe, mimi sijaenda China kufanya nini? Sijaenda China kuzingua, kwamba hapa ngumi zipo. Kwa hiyo ni story ambayo tumeona tukuletee kidogo, kama unavyoona short video ambazo wana hype, wana Morogoro wameweza kuitikia kwa wingi. Utani ndio unaendelea kwamba wanaweza kuzichapa na ni watu ambao of course wanakaa muda wote wanaongea, kila mtu ana vibe lake, ila katika wakifika kwenye maslahi, wakikutana kwenye maslahi, of course kila mtu anakuwa very serious. Unavyomwona Vunja Bei hapo, duka kubwa bonge, naona majinzi, watu kibao, waandishi wa habari wamejazana. Hii ni kwamba ni fursa ambayo wanazidi kuitengeneza kwa Watanzania, hata pia kwa East Africa kwa ujumla na taifa lote kwa ujumla. Mimi ni Tony kutoka hapa hapa White TV, endelea kufuatia White TV. Thank you.